Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Kwenye dance class ya wimbo mpya wa msanii Marioo Shisha, Chino Wanaman ndo kaisha timba. Kama unavyojua jambo haliwezi kwenda bila Chino kwa upande wa Marioo. Chino ndo official dancer wa Marioo. Chino, nimekosea kuita official dancer?
Yes. Haujakosea.
Mambo vipi?
Kama kawa.
Unyama?
Unyama kabisa.
Ah, kumbe umetoboa ndugu yangu pua siku hizi.
Ah, pua hapa kila sehemu. Si unaona?
Oh.
Eh.
Imekuwaje hiyo Chino? Why umeshawishika kufanya hivyo kaka?
Mariam, come, come. Huyo ndo
Mariam, come.
everything about this and this, talk to him.
Okay. Mariam, how are you?
Thank you, thank you.
Why ikawa hivi?
It just to look more good, to look nice.
Okay.
Is this a new style, yeah?
Yeah, okay.
Yeah, I love piercing, so that's why I just put piercing on him.
Okay.
But actually, it's not real one. It just, we put it.
Okay.
So it's still fake. So, but tomorrow we're gonna go and make a real one.
Okay.
So this one you can just remove it like this. But tomorrow it's gonna be the real one.
Oh. Okay.
Yeah.
Okay. Amesema kwamba hiyo sio ya ukweli, but kesho ndo mnaenda kutoboa kabisa. Hiyo hapo mmebandika tu. Ya kweli hayo?
Katika kujitetea tu, lakini yeye ndo jana wamenipeleka, wamenitoboa hapa, wamenitoboa hapa, wapi hapa na sehemu hii ya juu hapa. Yes.
Okay.
Yeah.
Wao wamewishi ufanye hivyo, lakini kwa upande wako ilikuwaje? Ulipelekwa umelewa au na umeenda na akili zako timamu ukaamua yes, ngoja nitafute muonekano mpya?
Unajua wenzetu wametuzidi vitu vingi hao, ushanielewa? So wanapokuwa wanamuona msanii au wanampenda msanii, kuna kitu wanakuwa wakikiona kikiongezeka kwake kinakuwa kizuri zaidi na kina make sense. So mimi nilikubali kuwaelewa na nikafuata kile ambacho nilichoona wao wanataka kukitana. Kweli na nadhani mwenyewe umeniona sasa hivi ambavyo naonekana. Naonekana kabisa Chino, lakini nimekuwa Chino mwingine, na msanii lazima iwe hivyo, kujiupdate muhimu kila baada ya muda fulani.
Okay.
Japokuwa tu sijiedit katika ubaya, ushanielewa tu, lakini katika vitu vizuri una confirm fresh. Yes.
Mashabiki wanasema nowadays msafara wa Chino wazungu wamekuwa wengi. Chino, hii imekuwaje?
Nimeenda international bro. Huwezi kuwa nao kama hujaenda international.
Okay.
Na nadhani unaona niliwahi kuongea kuhusiana na ile show ya Kendwa, the way ambavyo watu wametupokea na tulikuwa wenyewe hatuna backup yoyote nyuma, hatuna mtu ambaye msanii mkubwa ambaye anasaidia kupromote show, lakini unaona watu walijaa, watu tofauti, wageni tofauti, ni watu ambao wanapenda sana nyimbo zetu Zanzibar, wazungu wa Zanzibar, ndugu zetu wa Tanzania wenzetu. So hiyo ni jambo zuri na kubwa, na unaona baadhi ya ma DJ wakubwa duniani wana play ngoma zangu koko, wakitaja katika mapiano zile mashindanishi yao, kuna kuwa na ngoma zangu lazima ukosi mbili au tatu, ushanielewa? So hiyo ni bless, na unaona the way ambavyo tunaondoka pia international, bado tunaendelea kupambana kwa sababu international huwezi kwenda kwa nyimbo moja tu au mbili. Kunahitaji kila siku kufanya project ambazo zinaenda huko ili tuweze ku make headline kwa hizo sehemu za huko. Yeah.
Hongera sana Chino na pongezi za dhati nikupe kwa sababu naona umemweka boss kwenye profile huko Instagram. Why umeamua kumweka Marioo pale?
Nimependa tu, hata nyumbani kwangu chumbani iko picha yake, for love, for real. Mi sipendi kufeki maisha, sipendi pia kufeki upendo, sipendi kufeki love kwa washikaji. Hata washikaji zangu wanajua, ukiniona niko na mshikaji ujue nampenda kweli, ukiniona niko na mwanamke ujue nampenda kweli, ukiniona chochote kile unachokiona mbele yangu ni cha kweli. Sipendi, siwezi kuishi kwa kujinafikia, yani ushanielewa kwamba huyu mwana simkubali analeta mieyusho afu nijing'ang'anize kuwa naye. Hiyo si zake kujilazimisha. Yes.
Chino ni mmoja kati, yani Chino kati ya wale wasanii ambao wanafanya poa nao kwenye game, kwenye ile top 10 wewe hupo. Watu wanatamani kukuona ukidate labda na star yoyote wa Bongo. Watu hawajui Chino anatoka na nani. Hili liko vipi?
Sasa yule mtoto ukimwangalia kuna star gani yule mtoto ukimwangalia kuna star gani anamuingia?
Kumbe yule ndio shemeji Chino.
Mfano. Ndo mfano sasa. Hao ndo watu ambao natembea nao wa karibu. Mfano ukimwangalia yule mtoto star gani anaingia?
Sasa wale si wa karibu. Sasa tunataka yule ambaye ndio shemeji, ambaye ndio anaushikilia moyo wa Chino wana.
Kiukweli sitaki kudate na star kwa sababu kwanza ni watu ambao tunawaheshimu, wametutangulia. Star yote sasa hivi wote hawa ni watu ambao wametutangulia, ni masista zetu. So ni vyema kuendelea kuishi kwa kuwaheshimu, lakini sio kwa kuingia nao kwenye mahusiano. Na maana ukiingia nao kwenye mahusiano hapo kuna mawili, kuopoa upendo na uadui kati yake, kwa sababu lazima mtagombana tu.
Sisi ni binadamu. So ili kuendelea kuishi kwa amani na kuwa na uhuru, tumeona mimi sina ndoto za kudate na star kiukweli. Ya sina kabisa.
Okay.
Napenda hivi vinavyoendelea kuwaheshimu na kuwapenda hivi hivi, ndio naona ni kitu sahihi. Yeah.
Lakini una appreciate upendo wa Marioo na Paula.
Yeah, na appreciate sana sana sana, yes.
Hivi kaka Chino, hiyo saa ina gani?
So unazijua zinaitwaje? Mimi alininunulia Rolex alininunulia mchumba kaniletea hii.
Rolex eh?
So umeiona hata nikikuvulia ni nzito kabisa yenyewe. Unajua zenyewe fake, so unajua wewe ishike mwenyewe.
Nzito kweli.
Ushanielewa sasa? Kwa hiyo yeye ndo anajua alinunulia wapi. Ni yeye.
Alikwambia bei?
Hapana. Gift ni zawadi, so
Shingoni pia, shingoni naona kwa michafuka kweli kweli.
ngoni kama kawaida tu, vitu vyetu vya kawaida. English zetu godi ambazo zimesimama zinatokea Dubai, lakini gharama pia kidogo. Lakini zilizonyooka zile ya.
Hebu wajibu ambao wanadhani labda itatokea siku Chino akavurugana na Marioo wakagombana.
Wasahau kwa sababu mimi ni mlinda amani mkubwa. Yaani mimi na kwa nini nakuwa hivi? Kwa sababu kama nilivyosema mimi siishi feki. Kwa hata wewe ukiwa feki lakini ukiniona mimi na umuhimu au na upendo na wewe, unaweza ukabadilika au ukarudi katika love. Ushanielewa sio? Mimi siishi feki, mimi na love ya kweli kwa wanangu. Na kuhusiana na bosi wangu ni mtu ambaye namthamini kupitiliza, yani kupita kiasi. Ni mtu ambaye namheshimu mno, unanielewa sijui? Kwa hiyo hakiwezi kutokea hicho kitu chochote kwa sababu tayari najua mipaka yangu kwake. Yes.
Chino, kwa kumalizia, leo ni Shisha Dance Class. Kwa nini imekuwa kwa wimbo huu wa Shisha? Why umeamua kutengenezea siku maalum kwa ajili ya dance?
Kwa sababu huu ndio ni mwimbo wa mwaka ambao utafunga mwaka. Na nadhani umeona hata the way tulivyoanza kutease challenge, umeona ambavyo imekuwa top, nyimbo imekuwa namba 1 haijatoka. Ushanielewa sijui? So unaona kabisa hicho kitu hakijawahi kutokea na hiyo nyimbo kwa kufunga mwaka. Kwa hiyo tukaona hata tuizawadie kwa sababu challenge ndio ile bless, na siku ya kutoka tui bless pia na challenge. Ndio the way unaona leo watu kibao wamekusanyika hapa kwa ajili ya kufanya nao challenge, lakini pia kwa ajili ya kiu ya watu wetu, wadogo zetu, rafiki zetu, kaka zetu ambao wanatupenda sisi na wanatusupport, wanaungana na sisi kila siku. Kuona leo ni siku pekee ambayo tunaweza tukashare nao dance class na kucheza pamoja.
Siku ya juzi tulikuwa tuko sehemu, kuna shabiki yenu mmoja akasema kwamba huu wimbo wa Shisha mimi nimeusikiliza sana, kile kionjo na nini, lakini design kama kuna sauti ya Nasibu, sauti ya Diamond Platnumz inasikika mle ndani, ambayo kidesign ni kama imebadilishiwa vitu ili isisikike kwa uhalisia. Marioo alikuwa ameshirikiana na Diamond, lakini baada ya labda mambo kutokuwa sawa akaamua kumuondoa kiaina.
Hapana, na kwanza nani kasema kwamba Marioo na Brother Diamond wako sawa? Hapana. Watu yani tatizo letu sisi tunapenda kila siku kuona vitu vibaya. Hilo ndo tatizo. Kwa nini inakuwa hivi? Tusiwe tunawaza kila siku kuona vitu vibaya. Tuwaze kuona vitu vizuri. Tuwafanye wasanii wetu wawe na amani kwa hata kwa kusapotiana, kuwa na uhuru hata kusapotiana. Au sio bwana? Kama tunataka kuendelea kuona muziki wa bongo unafanya vizuri na watu waendelee kuona unapata ladha, basi unawezekana kufanya muziki bila mashindano. Mbona sisi madensa hatuna ushindano? Au mbona sisi tunashindana madensa? Blaza Moze ni blaza yetu, Muki, Msami wote ni kaka zetu, wameshatutangulia na tunawaheshimu. Hatushindani, sisi wenyewe wote tumeungana kwa pamoja, tunafanya kwa pamoja. Na mbona tunaenda vizuri? Why wasanii wasiwe pamoja na bila kushindana na wakafanya vizuri? So hivi ni vitu tu ambavyo watu wanavitengeneza, lakini na sio vizuri kwa sababu Marioo ni role model wa Diamond. Ukimwangalia, ushanielewa, sio? Na anampenda na anamheshimu. So kwa nini watu mtengeneze matatizo? Sio nzuri na wala haihusiani na hicho na wala hamna matatizo yoyote. Na sijawahi kukaa na bosi wangu nikamuona ananiambia Diamond ni hajawahi kabisa kuongeza story. Ushanielewa sijui. So nafikiri watu tu waendelee kujifunza, waache kutengeneza vitu hivyo. Wasanii wao wote wawapende wasanii wao wote, wale wakubwa na wadogo. Wale wakubwa waendelee kuwapa heshima yao, na wadogo wanaovaa vizuri pia sasa hivi wakae kwenye nafasi yao, kwa sababu huwezi kubadilisha kitu chochote. Mwenyezi Mungu ndo anapanga kila kitu, na naelewa sijui. So ni hilo tu yeah.
Asante sana.
Asante sana.
Anko Chino, ningependa kufahamu kwamba kama leo umesema kwamba hii ni challenge ya kufungia mwaka na tukifungua mwaka tutegemea tutakuwa na ngoma mpya na challenge mpya.
Yeah, mimi mwenyewe pia bado sijatoa chuma. Kwa hiyo soon nitatoa chuma pia. Kwa hiyo Hii ni nyimbo ambayo tumebless wote, nyimbo ambayo ilikuwa inapendwa na kila mtu tangu studio, hata ukisikia kwa mara ya kwanza. Kwa kitu kama hicho waga kinakuwa ni bless, si ndio? So na sisi wenyewe wote tumeamua kuungana kwa pamoja, tunaibless na unaona watu kibao wamekusanyika hapo. Madansa kibao mbalimbali wakali, au sio? Tunacheza kwa pamoja leo na tuna enjoy hapo warehouse. Yeah.
Asante Chino.
Na Chino, Watanzania mashabiki zako pia, kama ulivyosema kwamba unategemea kutoa nyimbo, hiyo nyimbo itakuwa EP ama itakuwaje?
Asante sana.
Mashabiki wanaopenda kukufuatilia na kukusikiliza pia.
Yeah, hiyo nyimbo itakuwa katika EP. So soon pia natoa EP kabla mwaka huu kupinduka. So watu wategemee hilo pia.
Nashukuru sana kaka.
Asanteni sana jamani.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.